Usiku mmoja wa mwaka 1983 huko Rio de Janeiro nchini Brazil, kilitokea kitendo kilichoacha simanzi nzito kwenye ulimwengu wa kabumbu.
Negative, K, nothing further. Just see the cabbie on the corner.
Wezi walivunja baraza la mpira la Brazil kutokomea na kombe halisi la dunia lile lililojulikana kama Jules Rimet. Hadi leo inasemekana wezi hao waliyeyusha kombe hilo na kuuza dhahabu yake. Tukio hilo pekee ndilo lilobadilisha kabisa sheria za FIFA hadi leo. Waswahili walisema aliyepatwa na nyoka akiona unyasi hushtuka. Kuanzia siku hiyo FIFA waliamua kuchukua hatua kali sana, na ndiyo maana leo hii ukiwatazama mastaa wa sasa wakipigania ndoo ya dhahabu, una ukweli mchungu ambao wengi hawaujui. Hakuna nchi inayoruhusiwa kumiliki kombe halisi la dunia mazima. Naam, umenisikia vyema kabisa. Ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Kombe hili jipya linalotumika sasa lina uzito wa kilo 6.175 likiwa karibu na kilo 5 za dhahabu safi ya karati 18. Thamani ya kombe la dunia halisi ikiwa kama kazi ya sanaa na historia yake, historical asset, inakadiriwa kufika hadi dola milioni 20, zaidi ya shilingi bilioni 54 za Kitanzania. Lakini thamani ya malighafi ya dhahabu pekee iliyopo ndani yake ndio hiyo takriban shilingi milioni 800 hadi milioni 900. Hivyo basi hata Hispania au Spain walivyotwaa ubingwa wake walipewa kombe hilo halisi uwanjani, wakasherehekea na kupiga nalo picha kwa muda mfupi tu. Unaweza kujiuliza, je, picha zikiisha linakwenda wapi? Kombe hili halisi linahifadhiwa kwenye makao makuu ya FIFA yaliyopo Zurich nchini Uswizi, ndani ya chumba maalum cha makumbusho, yani FIFA Museum. Ulinzi wake ni sawa na ule wa marais wa nchi kubwa duniani. Linaposafirishwa hufungiwa ndani ya sanduku maalum la kifahari la Louis Vuitton lenye mfumo wa kielektroniki na usafiri kwenye ndege binafsi ya FIFA pekee. Bado halitoshi, pindi linapowekwa hadharani linakaa ndani ya kioo kisichopenywa na risasi, yani bulletproof glass, likilindwa na makomando pamoja na polisi wenye silaha nzito. Hata kugusa pia ni marufuku. Ni rais wa nchi au wachezaji na walimu walioshinda ubingwa huo pekee ndio wanaoruhusiwa kuligusa kwa mikono mitupu. Mtu mwingine yoyote, hata afisa wa FIFA, lazima avae glove au gloves maalum. Baada ya sherehe hizo za fainali kuisha, FIFA huchukua kombe lao na kurudi nalo Uswizi. Nchi iliyoshinda hupewa kombe la nakala, yani replika ya shaba iliyopakwa dhahabu, ili waende nayo nyumbani kuhifadhi milele. Hivyo basi, unapowaona mastaa wakipambana kwa jasho na damu uwanjani, ujue wanakimbiza heshima na historia na wala sio umiliki wa lile kombe halisi, kwa sababu mwisho wa siku siri ya mtungi haijua hekata. Dhahabu halisi inabaki salama mikononi mwa FIFA, huku mabingwa wakirudi nyumbani na kilele cha furaha pamoja na nakala ya kumbukumbu tu. Makala hii imeandaliwa na Masu Brand na kusomwa na Ino TZA, na hii ni Ayo TV.